Ukiangalia uwiano wa usafirishaji wa bidhaa umeongezeka kutoka asilimia 9.9 kwa mwezi wa Agosti 2022 hadi kufikia asilimia 24.8 kwa mwezi wa Septemba 2022.
Singapore imeongoza kwa bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 15,949.4 sawa na asilimia 57.9. Hayo yameelezwa na mwasilishaji wa ripoti Sharif Khatib ambaye ni afisa takwimu kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wakati akiwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Septemba 2022 huko katika ukumbi wa mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini, Zanzibar.
Bidhaa zote tumesafirisha katika kupeleka kwenye nchi 22 tofauti tofauti. Lakini kwenye hizo nchi 22 kuna nchi 5 ambazo tumepeleka bidhaa zenye thamani kubwa zaidi. Sawa eh? Na katika hizo nchi 5 asilimia 95 ya pointi moja ya usafirishaji zilipelekwa katika hizo nchi 5. Na nchi ambayo imeongoza ni nchi ya Singapore ambayo tumepeleka bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 15,949.4 sawa na asilimia 57.9. Kwa hiyo asilimia 57.9 ya usafirishaji wote huu tumesafirisha kwenda Singapore.
Nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu zimeongoza kwa bidhaa zenye thamani ya bilioni 52.5 sawa na asilimia 47.2, ambapo bidhaa zilizoagizwa ni pamoja na mafuta ya vyombo vya moto na mashine za maji.
Kwenye hizo nchi 53, nchi ambayo imeongoza ni nchi za Falme za Kiarabu ambayo bidhaa tulizoagizia zina thamani ya shilingi 52.5 bilioni sawa na asilimia 47.2. Kwa hiyo kwenye hizi nchi 53 zote, kwa hiyo nchi ya Falme za Kiarabu ndio nchi ambayo tumeagiza bidhaa zenye thamani kubwa zaidi tukilinganisha na nchi nyingine.
Dr. Ulrich Mumburi, mchumi mkuu kutoka Zanzibar, ameeleza kuwa Benki Kuu inaendelea kujipanga katika kuhakikisha wana fedha ya kutosha katika kuagiza bidhaa zenye thamani na mahitaji zaidi nchini.
Hakikishieni tu kwamba Benki Kuu kama mhifadhi wa hazina ya serikali, fedha za kigeni za kutosha zipo. Katika mwaka huu wa fedha tulipangiwa kuwa na muda wowote tuwe na fedha za kutosheleza mahitaji kwa walau miezi 4. Maana yake ni kwamba kama tutakata kabisa kuipata hela za kigeni, walau akiba yetu itosheleze mahitaji yetu kwa miezi 4. Lakini hadi sasa hivi nchi inayo zaidi karibia miezi 6 ya akiba za fedha za kigeni za kutosha mahitaji yetu kwa miezi 4. Na Benki Kuu imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha hizi takwimu zinatusaidia sana kuhakikisha tunaelewa kiasi cha hela kinachotakiwa ili kuweza kuzitoa kwenye mzunguko. Ile akiba iliyopo pale Benki Kuu tunaangalia mahitaji yaliyopo kupitia kwenye tuna soko la fedha za kigeni, tumekuwa tukizitoa pale, yani tuseme tunaziuza kwenye mabenki ya biashara. Na inasaidia sana kuhakikisha lile swala la thamani ya pesa ya kwetu kulinganisha na za nje haibadiliki sana. Kwa sababu kukiwa na ufinyu wa fedha za kigeni kwenye mzunguko, ina maana tunasema demand au mahitaji yake yatakuwa makubwa, na hivyo utaona sasa exchange rate au ule ubadilishanaji wa fedha unaongezeka sana.
Afisa miradi Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, Haji Weka Abdullah, amesisitiza kuwa wakulima na wazalishaji wa zao la karafuu waongeze juhudi kutokana na fursa kubwa iliyopo ya kusafirisha zao hilo nje ya nchi, hususan katika nchi ya India.
Fursa iliyokuwepo kwa wafanyabiashara na wazalishaji wa bidhaa zao ni kwamba sasa hivi Afrika tumeweka soko huru. Kwa hiyo una uwezo wewe kama mfanyabiashara, na hasa hasa kakaangu pale Sharifu alisema zao ambalo mfano tunasafirisha kwa wingi ni zao la karafuu. Kwa hiyo wafanya biashara, wakulima na wazalishaji wa karafuu, hii ni nafasi moja ambayo tunaweza sisi kuitumia kuhakikisha kwamba zao la karafuu tunaweza kulisafirisha kwenda nje kwa wingi, lakini pia tuna uwezo wa kuliongezea thamani zao letu hili hili ili mwisho wa siku lile pato la exportation ama la usafirishaji wa bidhaa hii liongezeke Kwa zaidi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.